Kwenye kipindi chetu cha afya na uzazi. Leo nitaenda kuzungumzia ishu ambayo inahusisha masuala ya uvimbe kwenye mfumo wa uzazi, mifuko ya mayai, na kwenye upande wa uvimbe kwenye mirija ya uzazi na shingo ya uzazi. Kwa hiyo kuna swali ambalo nimeulizwa kwamba je, inawezekana mwanamke akapata ujauzito akati ana uvimbe katika hayo maeneo ambayo nimeyasema, ambayo ni shingo ya uzazi, mfuko wa uzazi, mirija pamoja na mifuko ya mayai? Inategemea. Kwa hiyo kupata ujauzito kuna vitu ambavyo lazima kwanza vikae sawa, lakini kwa ufupi ni kwamba mtu akiwa na uvimbe mfano kwenye shingo ya uzazi, inategemea ule uvimbe unaziba vipi au inazuia vipi zile mbegu za kiume kuweza kupanda juu na kuweza kukutana na yai ambalo limepevuka, baada ya hapo kuungana na kuweza kupata mtoto. Hivyo hivyo tunasema kwamba unapokuwa na uvimbe katika mfuko wa uzazi, na kama mfuko wa uzazi haujaathirika kwa upande wa ndani ambao ndo mtoto anapokaa, basi unaweza kujikuta mwanamke akapata mimba. Lakini hivyo hivyo uvimbe ukiwepo ambao utakuwa umeleta itilafu ndani ya mfuko wa uzazi, unaweza kujikuta mwanamke akashindwa kupata ujauzito. Na kuna viuvimbe ambao tunaita mayoma ambayo kwenye mfuko wa uzazi, mara nyingi tunasema kwamba uvimbe huu ukiwa ni mkubwa katika mithiri ambayo inaweza kuzuia ile mirija kupitisha zile mbegu za kiume au lile yai, basi unaweza kujikuta mwanamke hawezi kupata ujauzito. Lakini ishu nyingine ni kuhusu uvimbe katika mirija ya uzazi. Mara nyingi tunasema kwamba ni very rare au sio rahisi sana kukuta kwamba mtu au mwanamke anapata uvimbe katika ile mirija ya uzazi. Mara nyingi sana mirija ya uzazi kwa sababu misuli yake ni membamba sana, basi unaweza kujikuta viuvimbe ambavyo vinaweza kujitengeneza ni vidogo sana ambavyo vinakuwa vina majimaji pia vinaitwa cyst. Lakini pia mtu anaweza kuona labda ana uvimbe kutumia kipimo cha ultrasound, akaona kwamba akaambiwa labda kwenye mfuko wa uzazi kwenye mirija kuna uvimbe. Sio uvimbe, mara nyingi kunakuwa kuna maji yapo katika ile mirija ndio inaweza kuonekana kama uvimbe. Na mwisho kabisa ni kwenye mifuko ya mayai. Mtu anaweza akawa ana uvimbe kwenye mifuko ya mayai lakini bado akawa anapevusha vizuri. Lakini kuna watu ambao pia wana uvimbe katika mifuko ya mayai ambao mwisho wa siku hata ule upevushaji au upevukaji wa yale mayai unaweza kuwepo, lakini ile njia ambayo yale mayai yanaachiwa yanakuwa hayaendi moja kwa moja au hayachukuliwi moja kwa moja kwenye ile mirija, na mwisho wa siku kusafiri kwenda kukutana na ile mbegu ya kiume ambayo imeachiwa. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba kabla hujaingia katika kipindi cha kusema kwamba natafuta mtoto, basi ni vyema sana kwanza uende kuchekiwa na daktari, uweze kufanya ultrasound na vipimo vingine ambavyo vinaweza kuwezesha wewe ukiingia kwenye mimba basi utakuwa huna changamoto. Ushauri ambao mara nyingi mimi nautoa, hata kama ukikutwa una uvimbe kwanza uliza, je, nikipata ujauzito huo uvimbe utanipa shida? Kwa hiyo kama ukiambiwa kwamba hutapata shida yoyote, basi well and good, endelea na mitikasi na mishe kama kawaida ili uhakikishe kwamba unaingia kwenye mimba. Lakini mimi mara nyingi napenda kudiscourage watu kufanyiwa operation kabla hajaingia kwenye ndoa au kabla hajapata mtoto. Kwa hiyo jaribu sana kuepuka kufanyiwa operation kwanza, labda kama tatizo hilo la kwako linaweza kuleta shida katika ule mtiririko mzima wa ujauzito. Lakini kikubwa cha msingi ni kwamba unapokuwa na uvimbe bado unaweza kupata ujauzito na mimba yako inaweza kuendelea kama kawaida. Nina watu wengi ambao nimeweza kuona mimi mwenyewe walikuwa na uvimbe mkubwa katika mifuko ya uzazi lakini bado wamepata watoto. Wengine kwenye mifuko ya mayai bado wamepata watoto. Na wengine walikuwa na vivimbe vidogo kwenye shingo ya uzazi na bado wamepata watoto. Kwa hiyo inategemea na uvimbe wako umekaaje. Nikutakie siku njema. Asante sana.